Lizi. Lizi. Ehe. Mbona umelala? Na huyo mtoto anaumwa yuko wapi?
Alipata nafuu. Kwa hiyo kuna jirani kamuomba akalale naye. Hivi hapa tunavyoongea, yupo huko kwa jirani kalala.
Hivi wewe unajielewa kweli? Sasa kama alipata nafuu, kwa nini usingeniambia? Hivi unajua kwa mimi nimekatisha usingizi wangu? Unajua mimi nilikuwa nimechoka kiasi gani? Lakini nimekurupuka na kuja huku mbio mbio, najua mtoto anaumwa. Alafu nakukuta umelala. Hivi Eliza, wewe lini utaacha kunifanyia mimi mchezo wako kipumbavu?
Sasa kwani hapo kimeharibika nini? Kama shida ni usingizi, basi njoo tulale. Njoo tulale bwana. Njoo.
Muda mwingine maamuzi yetu ndo yanapelekea mateso yetu.
Hivi Eliza, wewe ni lini utaacha kunifanyia mchezo wako kipumbavu? Ni mara ngapi nimeshakwambia kweli ilikuwa ni mistake tu. Na sasa hivi mimi na wewe tumebaki ni wazazi tunalea mtoto. Kwa nini unashindwa kunielewa? Unataka nikwambieje? Au unataka niongelee nini ndio unielewe? Eliza, naomba unielewe. Mimi na wewe sasa hivi tumebaki ni wazazi, tunalea mtoto. Na kile kilichotokea ni mistake tu. Kwa hiyo sitaki kukuona kwangu wala sitaki unisumbue kuniitaita kwa kunifanyia mchezo wako kipumbavu.
Muda mwingine maamuzi yetu ndo yanapelekea mateso yetu. Muda mwingine kwa ujinga wetu hadi tunaumiza wapendwa wetu. Muda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi tunafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Muda mwingine
Wewe. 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 Sasa mbona unalala ndo tayari au? Kwa hiyo ina maana sifa zote ulizokuwa unajisifia kwamba ni hatari, ukinipata hakuna rangi nitaacha kuona, mara oh nitakukamia mwenyewe utajuta. Kumbe kukamia kwenyewe ndo huku sasa. Hata kama watu wana matatizo ya nguvu za kiume, lakini wewe kaka kiboko. Yaani mikwala yote ile kuona paja tu tayari. Yaani kiufupi wewe ni rais wa wanaume ambao hawana nguvu za kiume. Yaani sidhani kama kuna mtu anakufikia. Sasa kipindi chote kile ulikuwa unanisumbulia nini? Kama mambo yenyewe ndo haya. Yaani mtu nimeacha shughuli zangu nikasema leo naenda kuenjoy. Mtoto watu nimejipanga mwenyewe nikajua leo show show. Mtu mwenyewe mambo kidogo tu tayari na unalala. Sasa bora usingenisumbua nikaacha shughuli zangu.
Nisile? Mwacha masiara mwanangu. Nisile kivipi sasa? Wewe kama kawaida. Chips yai. Rojo lakini mwanangu isikauke sana. Mishikaki miwili. Weka kila kitu, kila kitu. Usisahau mayonnaise. Yaani usisubutu kusahau mayonnaise kaka. Basi poa. Ah, boss.
Labda nikaoge zangu niondoke.
Kwa mtu usichoke sasa. Mimi kikubwa shakitupa. Kwa utajua pa kuzipeleka. Haga kibonge.
Muda mwingine maamuzi yetu ndo yanapelekea mateso yetu. Muda mwingine kwa ujinga wetu hadi tunaumiza wapendwa wetu. Muda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Muda mwingine hata
Vipi tena, mbona umewahi kurudi? Ina maana mara hii mshampeleka mtoto hospitali?
Ndio, tumempeleka na anaendelea vizuri sasa.
Kwa hiyo tatizo hasa lilikuwa ni nini?
Ni homa tu, na pia joto lake lilikuwa kali sana, ila tukampeleka kwenye zahanati ya karibu pale, na sasa hivi anaendelea vizuri. Ndio nimemwacha nyumbani kwao.
Oh, poleni sana. Na ndo zilivyo homa za watoto, muda wote ule zinacharuka.
Muda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Muda mwingine hata wivu kizidi sana ujengi unabomoa. Kukosa ustamilivu kumefanya wengi wameziharibu ndoa. Wengine wanakuchekea, wanakusifia, lakini moyoni wanakuzomea. Wengine hutengenezea wenzao fedhea.
Mrembo wangu, habari za saizi? Alhabibi, Alazizi, Birukia kipenzi, tafadhali nakuomba, hebu usinipe adhabu hiyo, na unajua kabisa kwamba mimi nina udhaifu mkubwa kwako, ila adhabu hiyo unaonipa ya kunikalia kimya, ya kuninunia, haistahili kusema kweli, na wala sikufikiria kama ipo siku unaweza nikaona ukininunia kwa staili hii. Na unatambua sa kwamba wewe habibi wangu, furaha yangu, tabasamu langu, mrembo wangu, mashallah wangu, ha? Mtoto kama maskati utende mwanzi Ulaya. Kwa nini unanifanyia hivi? Hakuna mtu mwingine yote ambaye unajua kwamba mimi nampenda kukuzidi wewe. Yaani kwenye huu ulimwengu wewe ndo mwanamke pekee ambaye Mungu amemuumba kwa ajili yangu.
Hivi Mkumba, unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani kwa maana unaweza kunidanganya mimi unavyotaka wewe, si ndio? Hmm? Mwanamke uliyemuoa na kumwacha alale peke yake usiku wa ndoa, usiku wa kwanza wa ndoa yenu, tena kwa ajili ya kwenda kumuwahi huyo mwanamke wako, mke wako huyo ni mwanamke, afu bado unaniambia mimi mke wangu ninakupenda kuliko kitu chochote. Mkumba, kweli kabisa mimi wakunifanyia hivyo? Na kama unanipenda kuliko kitu chochote, kwa nini jana uliniacha na kumchagua mke wako ndio kalale nao usiku kucha? Hmm?
Kwa sababu tumekubaliana na kile nilichokifanya ilikuwa ni kimojawapo katika makubaliano yetu, na nilikuwa ni haki yangu kukifanya. Na chengine usichokijua, hata jinsi ya maneno yako uliongea kuniambia mimi ndio ambayo yalinishawishi mimi nisiweze kubaki na kuondoka. Wewe ulikuwa huniambii, ila ulikuwa unaniamrisha. Alafu sijawahi kuona katika maisha yetu ukiwa unaniamrisha hata mara moja. Na mimi nilivyo au wanamume tulivyo, hawezi kuvumilia kuamrishwa na mwanamke. Hakuumbwa hivyo. Mwanamume yupo kama mtoto mdogo, anahitaji abembelezwe, ashauriwe, atoe ridhaa, lakini sio kupewa amri. Alafu msichokijua wanawake wa sasa hivi, ndio maana wanawake wengi unaweza ukawaona wanakuwa masingomaza tu, kwa sababu wanashindwa kutumia ulimi wao vizuri. Silaha kubwa aliyompa mwanamke Mwenyezi Mungu ni ulimi wake. Uliyomuona kafaulu, basi amefaulu kwa kutumia ulimi wake, na uliyemuona kafeli, umemfelisha ulimi wake. Sasa tumia nguvu kubwa kwa ulimi wako kutengeza mapenzi na furaha Yatakufata mapenzi hata kama ulijificha. Lakini ukitumia nguvu kubwa ya ulimi wako kutengeza chuki na kiburi, kila anayekupenda unaweza ukaona anakukimbia. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye ataweza kutumia vizuri ulimi wake, basi anaweza kupata chochote anachokihitaji katika dunia bila ya kutumia nguvu. Mashallah. Unaona wanavyotabasamu.
Muda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Muda mwingine hata wivu kizidi sana, ujengi unabomoa. Kukosa ustamilivu kumefanya wengi wameziharibu ndoa. Wengine wanakuchekea, wanakusifia, lakini moyoni wanakuzomea. Wengine hutengenezea wenzao
We mama, uliniambia nikaangalie TV kwa mama Zai, na ukisema nikirudi nitamkuta baba. Sasa mbona baba hayupo?
Ameshindwa kuja mwanangu, kwa sababu ile mama yako mwingine amemkataza kuja.
Amemkataza kuja? Sasa na mimi si mtoto wake, kwa nini hataki kuja kwa mtoto wake?
Ni kwa sababu ile mama ana roho mbaya na hakupenda hata kidogo mwanangu. Kwa hiyo nakuomba usije ukampenda hata kidogo yule mama, na yeye ndo anafanya baba yako anashindwa kuja hata kwetu. Kwa hiyo baba yako hata akikwambia ukakae na yule mama, kataa mwanangu, usije ukakubali kabisa akuchukue ukaishi kule. Kwa hiyo wewe mwambie unataka kukaa na mimi, yeye aje akae huku na sisi. Sawa mwanangu eh?
Sawa mama.
Muda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Muda mwingine hata wivu kizidi sana, ujengi unabomoa. Kukosa ustamilivu kumefanya wengi wameziharibu ndoa.
Mume wangu, asante kwa kila kitu, maana umeniheshimisha sana kwa hii nusura ya ndoa, na hata sijui nikushukuru vipi kwa hili mume wangu, ila acha tu niseme asante, maanake nikiongea sana mume wangu naweza nikakufuru. Mpenzi, naomba unisamehe sana kwa yale maneno ya jana, ni ibilisi tu alinipitia. Mimi mwenyewe nilijilaumu wewe. Wala sitokuja kurudia tena kukuongelesha vile kipenzi changu, nilijilaumu sana.
Usijali, kwa sababu mimi nimeshasahau yote yaliyopita, na ndo maana leo hii nipo hapa tena na wewe. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Leo nilikuwa naomba ulale basi nyumbani kwangu leo, maana jana nimeota ndoto mbaya kweli yani. Lakini samahani, usinifikirie vibaya. Kiukweli nitafarijika sana mume wangu. Najua ni ngumu, lakini nakuomba, sina jinsi mume wangu, nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Wewe ndo kila kitu kwangu mume wangu. Wewe ndo baba yangu, wewe ndo kila, yaani wewe ndo kila kitu kwangu. Nakuomba basi mpenzi wangu leo lala japo siku moja tu.
Basi sawa.
Umekubali? Hey, jamani mume wangu asante.
Muda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Muda mwingine hata wivu kizidi sana, ujengi unabomoa. Kukosa ustamilivu kumefanya wengi wameziharibu ndoa.
Ndugu yangu, mipango yangu leo inabidi nibaki kwa mke mdogo, lakini unajua kule shemeji yako bi mkubwa alivyokuwa mkali. Sasa hapa cha kufanya, kafanye mipango yako yote, muongopee uongo wote unaojua, ili mradi ariziki awe na amani tu, alafu mimi nibaki huku. Najua wewe yule unamuweza na anakuamini sana, kwa hiyo chochote utakachomwambia hawezi kukupinga.
Ah, Mkumba, hilo usijali, limeisha kabisa. Yaani jambo lako likifika mikononi mwangu halina shida kabisa. Yaani wewe tulia. Ila leo umenikosha sana Mkumba. Unajua nini? Huo ndo wanaume sasa. Siku zote mwanaume utakiwe kumuogopa mkeo. Mwanaume ndo unatakiwa uamue, mi leo nalala wapi au nalala sehemu fulani.
Unarudi asubuhi, unarudi usiku. Hutaki kueleweka yani. Unakuwa mtu wa kubadilika badilika. Eti mtu umeoa, unaogopa kulala kwa mke mdogo. Sasa kuna haja gani ya kuongeza mke? Kaka Mkumba, kula maisha, muda ndo huu. Kuna wakati ukifika nguvu zinaisha kabisa. Huwezi kufanya chochote. Kwa fursa kama hizi zitumie. Sikia sasa. Wewe usijinyime eti kisa nyumbani, oh mimi nina mke. Mke hata mbuzi anaye. Mkumba, uzuri vikao vya wanaume.
Vikao vya wanaume? Kumbe kuna vikao vya wanaume ambavyo mimi sivifahamu.
Ah, masiala. Kwani hujui kama wanaume sisi huwa tuna vikao vyetu? Safari hii kikao kinachofuata inabidi uje na wazazi wako sasa. Bila hivyo kaka utapigwa mpaka tukuue. Huzuria vikao.
Basi hicho kikao kinachofuata mimi itabidi nikae mbele kabisa, niwe mtu wa kwanza kusikiliza mada.
Wengine wanakuchekea, wanakusifia, lakini moyoni wanakuzomea. Wengine hutengenezea wenzao fedhea, lakini mwisho wao ndo wanapotea. Reality, huu ndo uhalisia. Reality, huu ndo uhalisia.
Mke wangu, vipi, mbona unalia? Kuna shida gani?
Hamna, nipo sawa tu.
Mke wangu, naomba unisamehe sana, japo najua ni ngumu sana kwako kuikubali hii hali, na natamani hata ningekuwa na uwezo wa kuzifuta hizi kumbukumbu kichwani mwako, lakini ndio hivyo, imeshatokea, na kwa bahati mbaya sina tena uwezo wa kurekebisha hili, kwa sababu kama ni maji yameshamwagika na sina tena uwezo wa kuyazoa, mke wangu. Ila kitu pekee nachoweza kufanya ni kukuomba tu msamaha, mke wangu, japo najua msamaha huwezi kusaidia chochote, msamaha hauwezi kubadilisha chochote kile, mke wangu, lakini ndo kitu pekee nachoweza kufanya kwa sasa. Kwa hiyo naomba unisamehe tu mke wangu, na uliachie hili moyoni mwako, kwa sababu unavyozidi kulishikilia ndo unazidi kujiumiza mke wangu, ndo unazidi kuteseka, na njia pekee ya wewe kupona ni kuliachia hili na kulikubali, lakini hakuna namna, kwa sababu mmeo ndo nishateleza. Lakini mke wangu, unajua ni jinsi gani nakupenda, jinsi gani nimekuwa mume bora kwako, jinsi gani nimepambana kulilinda penzi lako mke wangu, ila tu ndo hivyo, bahati mbaya nimeteleza. Nisamehe Jojo.
Mda mwingine maamuzi yetu ndo yanapelekea mateso yetu. Mda mwingine kwa ujinga wetu hadi tunaumiza wapendwa wetu. Mda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Mda mwingine hata wivu kizidi sana ujengi unabomoa. Kukosa ustamilivu kumefanya wengi wameziharibu ndoa. Wengine wanakuchekea, wanakusifia, lakini moyoni wanakuzomea.
Vipi Shemu, mbona umerudi peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Wewe acha tu shemeji. Kilichotokea leo Mungu tu mwenyewe ndo anajua.
Shemeji, mbona unanitisha? Kitu gani kimewakuta?
Unajua shemeji yangu, kuna watu wengine wameumbwa ili kuharibu maisha ya watu.
Shemeji, mbona unazidi kunichanganya? Niambie shida ni nini?
Leo tulipokuwa kazini, kuna jamaa mmoja alikuja. Yeye alikuwa anamchokoza sana Mkumba. Kama unavyomjua ndugu yangu Mkumba, hapendi ugomvi sana. Alijitahidi sana kumkwepa yule jamaa. Ila yule jamaa alikuwa anazidi kumchokoza. Kibaya zaidi sasa, aliingiza utani wa wake. Ila kama unavyojua sasa ndugu yangu, hapendi kabisa masiala na mke wake. Yaani ni mara mia umtoboe jicho yeye anaweza akakuvumilia, lakini sio umtanie mke wake. Sasa tatizo kubwa ndo lilipoanzia hapo shemeji yangu. Mkumba yuko lazi au mtu kuliko mtu akuongelee vibaya wewe shemeji. Huwezi amini, alimpiga vibaya yule jamaa. Hivi sasa hivi Tunavyozungumza mimi na wewe, Mkumba yuko polisi amekamatwa.
Nini? Mume wangu amekamatwa? Na yuko kituo gani?
Shemeji, ungenisikiliza basi. Wala haina haja kuwa na hofu, kwa sababu tayari nishazungumza na mahakama na kwa bahati nzuri wameshakubali kumpa dhamana. Lakini sasa dhamana yake wameniambia ni kesho asubuhi ndio watamtoa.
Kesho asubuhi? Da, maskini mume wangu. Sijui ana hali gani huko aliko. Na hajawahi kuingia polisi hata siku moja.
Ndio hivyo shemeji yangu, siku zote binadamu hawakosi matatizo na matatizo hayana mwenyewe. Ila hata hivyo hapa nimekuja kwa jambo hili, nimefuata chakula ili nimpelekee kule polisi.
Basi sawa. Ngoja nikajiandae tuende wote.
Hapana shemeji, wala haina haja, kwa sababu hata tukisema wewe uende kule hautoweza kumuona, maana hawaruhusu kabisa kuonana na mahabusu. Mimi mwenyewe hicho chakula napeleka, lakini sidhani kama nitaonana naye. Sasa shemeji, wewe wala usijichoshe, wewe nipatie hicho chakula, mimi nitakipeleka, ila kesho asubuhi na mapema atarudi.
Basi sawa shemeji, acha nikakuwekee hicho chakula.
Nimejipatia chakula cha bure, chakula usiku. Sisi ndo mashemeji bwana, wala hatuna baya.
Wengine wanakuchekea, wanakusifia, lakini moyoni wanakuzomea. Wengine hutengenezea wenzao fedhea, lakini mwisho wao ndo wanapotea. Reality. Ooh, reality. Ooh, ndo uhalisia.
Tumefuata hela ya matumizi.